Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tabia nne za kuacha katika maisha yako. Tabia nne za kuacha katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na wewe kwa lugha nyepesi. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tabia nne za kuacha katika maisha yako. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo tunaenda kuangalia, acha tabia ya kujilaumu. Acha tabia ya kujilaumu. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 26 mpaka 30, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Kisha Bwana akanena na Haruni na Musa na kuambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Hapa Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli kupitia watumishi wake Haruni na Musa. Na kitu ambacho Mungu kilikuwa kinamuumiza na siku zote Mungu hapendi ni tabia ya kunung'unika au kulaumu. Kunung'unika au kulaumu. Kwa hiyo taifa lile la Israeli, wale wote walioshiriki katika kunung'unika au kulalamika hawakufika ambapo Mungu alikuwa amekusudia wafike. Kwa hiyo kulalamika au kunung'unika ni jambo baya sana kwenye maisha. Na kwa sababu Mungu hapendi kulalamika au kunung'unika, ukiingia kwenye huo mtego unaharibu safari ya maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo acha kabisa. Kuna watu wamekufanyia mambo magumu kwenye maisha yako, usilalamike. Kuna mambo ulifanya makosa kwenye maisha yako, usilalamike. Unapolalamika au kunung'unika, unakuwa unaweka giza katika njia yako. Sasa katika njia yako kunapokuwa na giza, unafanya maisha yako yawe ya kubahatisha, kwa sababu kila kitu utakachokishika au utakachokifanya ukiwa kwenye giza unabahatisha, hauna uhakika. Kwa hiyo safari ya maisha yako inakuwa ndefu, na watu wengi wamepita kwenye mazingira magumu kwenye maisha yao bila kujua sababu ni kwa sababu ya kulalamika au kunung'unika. Na Mungu hapendi kunung'unika au kulalamika. Unapolalamika au kunung'unika, kumbuka unapoteza muda, kwa sababu muda kwa Mungu ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu pengine ingekusemesha au kukufundisha ili kukuvusha kwenye hatua moja ya maisha yako kukuingiza katika hatua nyingine, lakini huo muda wewe unapoteza kwa kulalamika. Kwa hiyo acha tabia ya kulalamika kwenye maisha yako. Usimlaumu Mungu, usimlaumu mtu yoyote.
Acha tabia ya kulalamika. Ukishajua madhara ya kulalamika, hautalalamika kwenye maisha yako. Utaona Mungu akikuvusha kutoka hatua moja na kukuingiza hatua nyingine. Haijalishi nani alikuumiza, haijalishi ni matokeo gani unayaona, usiingie kwenye mtego wa kulalamika. Tabia ya pili ya kuacha kwenye maisha yako, usishindane na watu. Usishindane na watu unaofanya nao biashara au unaofanya nao kazi, umeajiriwa mahali, usishindane nao. Ukishindana nao utapoteza nguvu zako, na ni jambo rahisi kabisa kufanya maamuzi ya kumkosea Mungu kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kushindana na malengo uliyojiwekea kwenye maisha yako. Unaposhindana na malengo uliyojiwekea kwenye maisha yako, inakusaidia sana kumsikiliza Mungu, inakusaidia sana kutokuwa na vita na watu. Una focus kwenye malengo yako. Mtu mwenye imani siku zote anakuwa na diary, na hiyo diary inakuwa na mpango wa siku, mpango wa mwezi, wiki, mwaka. Hivyo kila wakati analo jambo la kulikamilisha kwenye maisha yake. Ukishakuwa na mpango, maana yake unaupa thamani muda ambao Mungu amekupa, na furaha yako siku zote itakuwa pale unapotimiza lengo moja kwenda lengo jingine. Kwa hiyo kila siku inapofika jioni, unaangalia mambo gani nilikuwa nimeyapanga, mambo gani nimefanikiwa kuyafanya, yale ambayo sijayafanya, kwa nini sijafanikiwa kuyafanya. Sasa unapokuwa na maswali namna hiyo ya tathmini ya siku, inakusaidia kupata maarifa, na Roho Mtakatifu anakuwa mwaminifu kukufundisha na kukuelekeza wapi ulikwama na kwa nini ulikwama. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako utakuwa ni mtu wa furaha. Habari ya kulalamika haitakuwepo tena, kwa sababu una jambo la kukamilisha kwa wakati ambao umepangwa. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, achana kushindana na watu, achana kupigania nafasi. Weka malengo, fuatilia malengo uliyokuwa nayo, utakuwa na furaha siku zote katika maisha yako, maana kibali cha Bwana kitakuwa pamoja na wewe. Ukisoma kile kitabu cha Efeso 5:15-17, Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo njia pekee ya kukomboa wakati ni kuwa na mpango wa siku, mpango wa wiki, mpango wa mwezi na mpango wa mwaka na miaka. Unaukabidhi kwa Mungu. Ukishaukabidhi kwa Mungu, Mungu atakufundisha, atakuelekeza. Kama umekosea katika kupanga, atakupa hekima ya namna kupanga vile ikupasavyo kufanya. Kwa hiyo utakuwa unaukomboa wakati kwenye maisha yako. Kwa hiyo ombi langu kwa Mungu akuwezeshe siku zote katika maisha yako kushindana na mipango uliojiwekea kwenye maisha yako. Usishindane na watu. Tabia ya tatu ambayo unatakiwa kuacha, acha tabia ya kurudi nyuma. Acha tabia ya kurudi nyuma. Siku zote kwenye maisha yako, songa mbele. Waza kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Waza kwenda mbele. Kusoma kile kitabu cha Kutoka 14:15, maneno ya Mungu anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu anachukia watu wanaorudi nyuma. Kurudi nyuma ni ishara ya kupotea. Siku zote usiwaze kurudi nyuma. Sasa kuna vitu vichache ambavyo vitakusaidia kwenda mbele. Cha kwanza, usiache kusamehe wale waliokuumiza. Usiache kusamehe wale waliokuumiza. Kwa hiyo unapotoa msamaha, manake inakusaidia kwenda mbele. Usiposamehe unarudi nyuma. Watu waliokuumiza usipowasamehe wanakuwa kizuizi. Inawezekana akawa ni mume wako, msamehe. Inawezekana akawa ni mke wako, msamehe. Inawezekana akawa ni ndugu yako kuzaliwa naye, msamehe. Inawezekana akawa ni rafiki yako ambao mlishibana sana, ukamweleza na siri zako, akakuumiza, msamehe. Kama unataka kwenda mbele, jifunze kusamehe. Unaposamehe, unajitengenezea njia ya kwenda kasi kabisa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana na la kuzingatia. Ili usonge mbele kwenye maisha yako, pale unapomkosea mtu au kosea watu, jifunze kuomba msamaha. Unapoomba msamaha, unatengeneza njia yako wewe mwenyewe. Inawezekana ikawa ni mke wako, inawezekana ikawa ni watoto. Omba msamaha, haikupunguzii kitu, inakutengenezea njia kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni wafanyakazi wenzako unafanya nao kazi, umewakosea, waombe msamaha. Itakusaidia sana kwenda mbele na kwa kasi. Jambo jingine, kubali kujifunza makosa ambayo umeyafanya kwenye maisha yako. Unapojifunza pale ulipokosea, unatengeneza njia kwenye maisha yako. Jambo jingine la muhimu sana, uende kwa kasi. Usijadili kushindwa kwako au kueleza mara kwa mara mambo ambayo yakupelekea uumie kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya, geuza usemi na kusema sintashindwa tena, ile ilikuwa ni shule na nimejifunza, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo itakusaidia uende kwa kasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku zote songa mbele. Tabia ya nne ambayo unatakiwa uiache kwenye maisha yako ni kusikiliza maneno magumu yanayosemwa kwenye maisha yako na usichukue hatua. Yale uliyosikia au na yale ambayo hujasikia, kukaa kimya yana madhara kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku zote unachotakiwa kufanya, kutengeneza tabia. Jikung'ute na maneno yanayosemwa. Umeyasikia au hujasikia, lakini jikung'ute, Yote yanayozuia ustawi wako. Unaweza kuwa umelala, kuna watu wanasema maneno. Unaweza kuwa unajenga nyumba, watu wameiona, watasema maneno. Wako watasema maneno mabaya, wako ambao watasema maneno mazuri. Kwa hiyo jifunze kujikung'uta. Unaweza kuwa unafanya jambo zuri kwenye biashara yako au mahali ambapo unapofanya kazi ya kuajiriwa au umejiajiri mwenyewe, na kuna maneno mabaya yanaweza akasemwa. Kwa hiyo jifunze kujikung'uta. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 52 mstari wa 2 na 3, Biblia inasema hivi: jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Kwa hiyo Mungu anatushauri tujifungue. Kwa hiyo kuna maneno yakisemwa yanakufunga kwenye maisha yako. Unaona tu ugumu wa kufanya vile vitu fulani ambavyo unafanya vya kusogeza mbele. Kwa hiyo jifunze kila siku unapoamka asubuhi, kabla hujaenda kufanya chochote, futa kwa damu ya Yesu maneno yote ambayo umenenewa kwenye maisha yako, kwenye kazi yako. Jikung'ute, kwa sababu maneno yanaweza kumfunga mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:21, Biblia inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo ulimi huu unaweza wa kuua, unaweza wa kuuisha. Kwa hiyo kuna maneno yakisemwa kwenye maisha yako na usipojua namna ya kuwashughulikia, yana uwezo mkubwa wa kuharibu maisha yako, kuharibu kesho ya watoto wako, biashara zako na kadhalika. Kwa hiyo jifunze siku zote kwenye maisha yako, maneno umeyasikia au kuyasikia haikupunguzii kitu. Wewe futa, futa, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yote yasiyokuwa na maana yaliyonenwa kwenye maisha yako yafute kwa damu ya Yesu. Maneno yana nguvu, kwa hiyo usidharau. Kuna watu hawatembei kwa spidi kubwa kwa sababu ya maneno yaliyonenewa. Kwa hiyo maneno yanayosemwa yanafuatilia. Kwa hiyo jua namna ya kuyadhibiti kabla hayajawa halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa dakika hizi chache ambazo umetumia kujifunza, na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu amefanya. Ni furaha yangu kuona Mungu akikubariki, Mungu akikupa nguvu za kusimama na hizi tabia nne zisiwepo kwenye maisha yako. Mungu ajenge tabia nzuri zile za kufanya unakwenda mbali kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu akubariki sana, akutie nguvu, usonge mbele kwenye maisha yako. Malalamiko yasiwepo kwenye kinywa chako, bali siku zote maneno yako yawe ya kujenga. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu akutunze. Amen.